This is Sponsor Podcast.
Sijui kwa uchaguzi huu unaofanya, yani kwa huu uchaguzi wa kituko, yani huu uchaguzi ni kituko, huu uchaguzi wa kituko unaofanya, sijui mwenyewe unafikiria nini, lakini mimi nimekuja kukuomba, kukulilia, unisikilize na unielewe. Samia, kuna mambo mawili tu yatatokea hapa, mawili tu ambayo yana possibility ya kutokea hapa. Jambo la kwanza ambalo litaweza kutokea hapa ni wewe kupata roho ya kibinadamu, kupata roho ya mama na kuamua kuliokoa hili taifa na machafuko, kuamua kuliokoa taifa la Tanzania. Na wewe kuliokoa taifa hili ni wewe kuamua sasa hivi, ukaamua ukasema, Watanzania nimewasikia, Watanzania nimeamua kuwaheshimu mnachoongea, mnachosema. Ni wewe ukaachia madaraka kwa amani, ukaachia madaraka, na sio kuachia tu madaraka, lakini ukaachia madaraka, lakini sio kutoka kama tu rais mwingine yote, lakini ukatoka kama rais wa kihistoria, ukatoka ukatupa kitu ambacho hakuna rais ameweza kutupa Tanzania, ukatupa kitu ambacho hata Nyerere hakuweza kutupa Tanzania. Kitu hicho ni katiba yenye meno, katiba ambayo inaweza kweli kuleta maendeleo kwenye nchi. Ukatupa katiba mpya, ukatuambia Watanzania, nimewasikia, nendeni, endeleeni. Ukachukua yote ambayo umeshaiba, chochote ulichoiba, wewe nenda zako. Kwanza vitu ambavyo wewe na watoto wako na familia yako mmeshachukua, I'm sure mnaweza kwenda kuishi kifalme mpaka siku mnakufa. Hela ni mmechukua nyingi. Yaani ukachukua chochote ambacho umeshachukua ukaenda. Na kuhakikishia mama wa Tanzania, kwanza tulivyo sisi ni watu wakarimu. Kwa hilo kubwa ambalo utakuwa umetufanyia sisi la kutupa katiba mpya na kuturuhusu tupate uchaguzi wa haki, tutasahau yote yaliyopita, tutasahau. Na sio utoke hivi hivi kwa katiba mpya tu ya kawaida hii, yani ambayo tumekuwa tunaitaka Tanzania. Hapana, wewe ni Mzanzibari, wewe ni Mzanzibari kwanza, kabla ya kuwa Mtanzania wewe ni Mzanzibari kwanza. Sio unaiachia nchi vivi, lakini pia uwa set free Wazanzibari wenzio. Sasa hivi wanalia vizazi na vizazi, wanataka nchi yao. Wape uhuru, wape na wao uhuru Wazanzibari waende zao. Hakuna Mtanganyika hata mmoja, mwananchi wa kawaida ambaye anajali kuhusu muungano. Hayupo hata mmoja Mtanganyika anayejali kuhusu muungano na Zanzibar. Muungano hata ufe kesho, hakuna mwananchi wa Tanganyika anayejali. Ni nyinyi ma CCM mliokuwa mmewakaba koo Wazanzibari wa watu. Tena sio ma CCM wa kawaida, sio CCM wananchi wa kawaida, hawa sijui wajumbe, sijui kina nani, sijui wanachama. No, ni wa CCM wa juu, viongozi wa juu, kina Kikwete, sijui kina nani. Nyinyi ndio ambao mmewa hold hostage Wazanzibari. Kwa hiyo Samia, set free your people, then set free Tanzania, uende zako. Hiyo ndio scenario moja ambayo inaweza kutokea hapa, kati ya hapa na huo uchaguzi. Hii ndio scenario ya kwanza inaweza kutokea hapa. Scenario ya pili inaweza kutokea hapa ni machafuko ya kihistoria, hiyo tarehe 29. Mnatuchukulia poa kwa sababu sisi miaka yote ni waoga, mnatuchukulia poa.
Lakini inabidi msome nyakati, inabidi na sijui mnawaza nini, lakini Tanzania haijawahi kuongea lugha moja kwa wingi huu toka iumbwe. Rais hajawahi kukataliwa hivi kwa kiwango hiki. Kwa Magufuli ilikuwa ngumu kwa sababu Magufuli alikuwa na nguvu ya umma. Kina Mange tulijaribu kipindi cha Magufuli ikawa ngumu, na ukatili wake wote kwa upinzani na kuwa kwake kote demokrasia, na kuwa kwake kote demokrasia. Magufuli alikuwa kwenye mioyo ya Watanzania. Kina Mange ilikuwa hata ongee nini, yule jamaa alikuwa na nguvu ya umma, kwa hiyo ilikuwa hashikiki. Alipendwa na Watanzania, sijui aliwaloga na kitu gani. Sasa wewe una nguvu ya umma, wewe unachukiwa na Watanzania. Jifikirie sasa hivi kupata tu watu kwenye mkutano inabidi utumie mabilioni kuwakusanya maskini wa mwisho, ukawakusanye, uwape chakula, uwape nini. Hiyo inakuonesha nchi ilipo kwamba mkutano tu uweze kupata mtu mpaka ufanye yote haya. Kwa hiyo inabidi ujue nchi inapoenda ni pabaya, yani there is no way out. Mimi Mange Kimambi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu Samia, labda sijui kwa nini nakwambia, nakuapia scenario ya wewe kufanya uchaguzi huu unaofanya wa kituko wa kuchekesha wa Samia anashindana na Samia anashindana na Samia, maana unashindana mwenyewe, huna hata mshindani, unashindana mwenyewe.
Mm?
Kweli unadhani utafanya uchaguzi huu wa wewe kushindana mwenyewe alafu ukaapishwa alafu ukaitawala nchi ya Tanzania kwa miaka 5, watu milioni 60 wakatulia wanakuangalia?
Ha? Eh, kanzu. Ah ah. Kanipa mimi kanzu. Yaani
Mimi nakuapia haitowezekana wewe Samia kuiongoza nchi miaka 5 ijayo.
saa ngapi?
Haipo hiyo scenario, haipo, haipo.
Labda akasahau, mimi hajanipa kanzu.
Wanaokudanganya wanakudanganya kwa sababu wanakula.
Kama angenipa kanzu ina maana kaileta hapa ndani ingekuwepo. Mimi naye tumekutania hapa.
Alafu inabidi ufike sehemu uache kumsikiliza mtoto wako Abduli, inabidi uache. Anza, hebu kuwa mama sasa hivi, fikiria what you are doing. Tunaomba utupe Watanzania zawadi. Yule mama Tibaijuka alituambia Watanzania, katiba mpya nyinyi kuipata kwa amani haiwezekani, hamwezi kuipata kwa amani mpaka machafuko. Tunakuomba umprove wrong yule mama. Mimi watu wananisema sometimes Mange anataka maandamano kwa sababu anataka nani, Mange anataka machafuko, but they are wrong. Sometimes silali usiku nafikiria options zozote zingine za Watanzania kupata katiba mpya, kupata uchaguzi wa haki bila watu kuandamana. I think option nyingine ni ipi iliyobaki ambayo tunaweza tukapata uchaguzi wa haki? Option ambayo itafanya wewe uachie nchi, option ambayo itafanya wewe uachie nchi kwa amani bila machafuko. Mimi najaribu kufikiria kila siku, sijui wengine lakini sasa sioni option nyingine ni kitu gani. Trust me, Samia, hakuna Mtanzania anataka kuleta machafuko kwenye nchi yake. Hakuna Mtanzania anayetaka kuandamana. Ni wewe unatulazimisha, ni wewe unatuforce. Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje? Tufanyeje? Tukuache wewe na mafisadi wenzio muendelee kuinyonya nchi huku wananchi wanapata shida, huku wananchi wanaishi kimaskini, hakuna dawa, hakuna dawa pale Ocean Road. Na kuja kuambiwa mionzi, watu wanaenda pale wako na stage 2 cancer, wanaenda wanaambiwa mionzi sijui imekufa, sijui nini imekufa, mtu mpaka kansa inafika stage 4. Alafu unaona watu wako wewe wana mabilioni benki, wana ma Rolls Royce. Tanzania ma Rolls Royce. Nyie mnataka kuishi kama mko Hollywood, njoni huko basi Marekani, mshindane na kina Beyonce. Anyway, my point is tuachie wote, tuachie wote Tanganyika na Zanzibar, iachie, usituachie tu sisi, wape na watu wako Wazanzibari, wape na wao freedom yao waende zao.
Kila nchi zote mbili zianze upya. Wewe utakuwa rais wa kihistoria, tutakukumbuka kwa haya ma Rolls Royce yenu, lakini mpaka tutakufa tutakumbuka katiba hii ililetwa na Samia Suluhu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ye Samia ndio aliyetuletea Tanzania mpya. Tupe nafasi ya kukumbuka hivyo. Bye.
This is Sponsor Podcast.